Katika ibada hii ya siku ya Bwana baada ya kupaa kwake Yesu Kristo, na ni siku maalum ya harambee. Tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane Zaburi ya 102 mstari wa kwanza hadi wa 7. Zaburi ya 102 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tutasoma kwa kupokezana. E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga. Kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu, mifupa yangu imegandamana na nyama yangu. Tushirikiane mstari wa 7. Tuketi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikaribishe wimbo wa kwanza kwa Uinjilisti, baada ya kwa Uinjilisti, kwaya kuu, baada ya kwaya kuu, kwaya upendo. Kwaya Uinjilisti, kwaya kuu, kwaya upendo.
Tunakushukuru sana kwamba tumeweza kuja mbele zako katika nyumba hii ya ibada. Hizo sisi sote tujumuike pamoja, utuwezeshe uwepo wako na upendo wako katikati ya ibada hii, katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie tu Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu ataje jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na tumfungulie mioyo yetu Mungu ajuaye yote kwa unyenyekevu. Tumuungamie dhambi zetu tukiomba msamaha wa dhambi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tupige magoti. Ungamo namba 5. Mungu wa rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo atufie msalabani. Kwa ajili yake sisi sote ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Oh. Bwana akae nanyi. Mtakie jirani yako amani ya Kristo na kukaribishe kwenye ibada hii. Na ulimwengu, na ulimwengu, punga mkono wa alafu kundi moja Kabla ya Pentekoste. Usikie kuomba kwetu Exaudi. Na aya siku inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Na tuombe. Ee Mungu mfalme mtukufu, uliyempandisha mwana wako pekee Yesu Kristo katika ufalme wako mbinguni, usituache yatima, bali utupelekee Roho wako Mtakatifu ili atufariji na kutuongoza mpaka tutakapofika huko ulikotangulia Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tusikie
Yesu asifiwe sana. Somo letu la pili tutalipata katika kitabu chetu cha Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Wakati huo Waamaleki wakatoka wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alimwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, ikawa Musa alipo watu ukatoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli wakashinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mkono wa Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini, akalikalia. Haruni na Huri wakalitegemeza mikononi yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akamwangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika.
utakapopita neno la Mungu takata. Neno la Mungu takata. Tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni mote Tunapokiri imani ile ya mitume, nayo yasema hivi: namwamini Mungu Baba Mwenyezi. Watu wa Mungu, naomba tuketi.
Karibishe kwaya kuu kwa wimbo wao wa pili, na wakati huo tunamshukuru Mungu kwa sadaka yetu ya ABC, na baada ya hapo tutasikia matangazo.
Wapendwa katika Bwana, nimesimama hapa ili tuwaingize kwenye utumishi mtakatifu. Tambueni ya kwamba utumishi huu si wa mwanadamu, na kazi mnayoifanya si ya mwanadamu, ni kazi yake Mungu. Tunapaswa kwenda kwa unyenyekevu, kwa utii na uvumilivu. Wapendwa katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mmechaguliwa na washirika wenzenu ili kushika wajibu wa uzee wa kanisa, lakini pia kushika wajibu wa wenyekiti wa Morning Glory na Evening Glory. Wapendwa, sasa tusikie maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu.
Wale wazee tunaomba waliopewa vile vimemo, wale wazee watatu
Naomba tusikie kwa makini sana hilo neno la Mungu ambalo litasomwa na wazee wetu.
mje hapa msimame muwatazame.
Simameni waangalieni, nataka kusoma, mnaangalia.
Karibu maiki ile pale, maiki hiyo hapo, naomba.
Usisome mstari, wewe sema neno lenyewe, sio Mwanzo Kutoka 20, soma neno. Usome Mwanzo Kutoka 20, 32, sura ya 10, 15, soma neno.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya na ukamilifu. Amen.
Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na kwa mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Ndivyo ile isiyokauka. Amen.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wa Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Amen.
Amen. Asante wazee. Wapendwa, wajibu wenu uko kwenye katiba iliyopitishwa na mkutano mkuu wa 2015 na marekebisho madogo ambayo ilisainiwa Julai 2020. Na sasa naomba mpande sasa, sogea. Sasa ninawauliza, je, mnakubali kupokea wajibu wa uzee wa kanisa na wenyekiti wa Morning Glory na Evening Glory kwa msaada wa Mungu? Naomba tena kwa ujasiri kabisa, twende. Semeni imani ya Kikristo. Mfukwe kama mtakuwa kwamba. Twende. Namwamini Amen. Naomba mgeukieni washarika. Washarika, tusimame ninapouliza swali hili. Glory na Evening Glory kuwa viongozi wenu, mpo tayari kuwatii na kushirikiana nao katika wajibu huu? Kama ndivyo, mseme ndivyo tutakaofanya kwa msaada wa Mungu. Haijasikika sauti kwa mbinguni. Semeni tena. Asanteni, naomba mketi. Geukieni madhabahuni. Naomba mpige magoti. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wako.
Nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Familia yule mwingine na watoto wazuri, nataka na leo mimi Baba nione kwa macho. Leo hii Baba, hebu nione taratibu. Nione wakishangilia kwa Bwana. Wamama vigelegele mliacha wapi? Hebu sasa taratibu tu, bila jasho. Fanya hivi. Aha. Ehe, nione mkono mmoja juu kwa Bwana. Haya twende. Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Wapi sifa kwa Yesu? Nione mkono kwa Bwana. Cheza kwa Bwana. 1, 2. Nione vigelegele kwa Bwana. 1, 2. 1, 2, 3. Natamani nione mwenyewe maishani mwangu vile ukinibariki Baba, nataka nione. Leo hii nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho.
Aliona thamani sana anapokuona unamwabudu yeye. Niwakaribishe sasa katika kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Kwa mujibu wa kalenda ni Yakobo 5:13-15, lakini Bwana amenisemesha niseme nanyi kutoka Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura 22 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 7. Yakobo ni somo zuri, ningelifafanua vizuri, lakini Bwana akanisemesha kwa namna nyingine. Amesema nami kwamba sema na watoto wangu katika Wafalme, lakini utapita kwenye eneo hilo la maombi. Wafalme sura 22, Wafalme wa Pili sura 22 mstari wa 3 hadi ule wa 7. Basi nami nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia, mfalme akatuma Shafani mwana wa Azalia mwana Meshulamu mwandishi nyumbani mwa Bwana akisema, enenda kwa Hilkia kuhani mkuu ili ahesabu fedha yote inayotolewa nyumbani mwa Bwana ambayo mabawabu wamepokea kwa watu. Tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana. Wakapewa wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka ndani ya nyumba. Wakapewa seremala na wajenzi na waashi ili kununua miti na mawe yaliyochongwa wapate kuitengeneza nyumba. Lakini hawakuulizwa habari ya ile fedha waliokabidhiwa, maana walitenda kazi kwa uaminifu. Amen. Hebu naomba tukae kwa utulivu. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Siku ya Bwana baada ya kupaa kwake Yesu Kristo. Kwa wale waliohudhuria ibada ya kupaa kwa Yesu Kristo siku ya Alhamisi, na leo tunakumbushwa kwamba Yesu amepaa. Na aya 6 nasema, nami nikiinuliwa nitawavuta waje kwangu. Bwana asifiwe. Ameinuliwa, anatuvuta twende kwa nani? Kwake. Sio kwa leo, ila anatuvuta. Na ni jambo la uthibitisho kwamba amefufuka, lakini tendo la Kristo zaidi, amepaa, amerudi kwa Baba. Ndugu zangu wapendwa, sijajua kwa namna gani tumeweza kuchangia, lakini Mungu wa mbinguni anajua namna ambavyo mmejitoa. Na leo ni siku ya harambee kama ilivyoandaliwa na wazee wetu wa kanisa na ile kamati ya maendeleo. Tunaipongeza sana kamati ile ya maendeleo pamoja na wazee wa kanisa. Na si kazi rahisi. Wakati mwingine tumeguna sana, mguno mkali kweli. Sasa mimi niko huku, mimi niko kule, mimi niko pale. Ni sahihi kabisa kokote ulipokuwa pale, na Mungu alijua kwamba Kwa kadri ambavyo unaweza. Amesema neno la Mungu si kwa kulazimisha bali kwa hiari. Kazi ya Mungu hiari ina baraka kuliko kulazimisha. Ndugu zangu, harambee haikuanza leo. Harambee zilianza tangu Agano la Kale. Ukisoma Kutoka 35, Musa anawaambia Waisraeli. Ukisoma Kutoka 38, Musa anawaambia Wanaisraeli. Lakini leo tunaangalia wakati wa Mfalme Yosia, wakati wa Chaplain Mshukuru McLeod Mkenda, mwenyekiti wa Machaplain Tanzania baadaye. Kama ilivyo historia kwamba wakati wa Mfalme Yosia, na leo tunasema wakati wa Chaplain Mshukuru tulijenga mahali hapa, si ndio wapendwa? Wakati sasa, wakati wa Mfalme Yosia kulikuwa na mapungufu, na kama mfalme aliyaona mapungufu, na alipoona mapungufu akaona peke yake hawezi, japo ni mfalme, lakini peke yake hawezi, akagawa madaraka. Amen. Akagawa madaraka. Na alipogawa madaraka akagawa kwa watu mbalimbali. Sasa kuhani mkuu anatumwa na mfalme aende kwa huyu mishinani, huyu Meshulamu, aende na kwenda kwake. Huyu Meshulamu ndio mwenye mamlaka ya kumwambia kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila kanisa ana mamlaka kuja kwa chaplain, haipo. Aliyeinuliwa ndio mwenye mamlaka. Kwa hiyo akapewa mamlaka, nenda kwa kuhani mwambie akakusanye fedha katika mikono ya Bwana. Wakapewa, wakakusanye fedha wazitie katika mikono ya Bwana. No, wakakusanye, nataka kumani hapa. Enenda kwa Hilkia kuhani mkuu ili ahesabu fedha yote iliyotolewa nyumbani mwa Bwana. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho tunakiona ni lile kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo. Ushirika wetu na kusudi. Hatujengi tu kwa sababu tunajenga. Tunajenga kwa sababu kusudi lipo. Na kusudi hilo sio mwanadamu aliona, ni Mungu aliona kwamba lango cathedral kuwe na kitu hiki. Mimi niwaambie, sehemu nyingi ninazopita nasema kwa ukweli, wenzetu watoto wao wako juu, wanapaa kule kwenye gorofa. Hili jambo zuri. Kwa hiyo anawaambia nenda kawaambie huyu. Na huyu kuhani hakukusanya yeye, akaenda kwa mabawabu. Leo tutategemea kusikia mabawabu nyie wenye vitu wa jumuiya, mabawabu. Sio jina baya, lakini ndio wenye vitu wa jumuiya, mabawabu. Tunataka kuwasikia mabawabu. Usije kwa unyonge bawabu. Sio unakuja hapo kwa unyonge, sisi shilingi 200,000 jumuiya. Tunamkamata ambia nenda nalo huko huko wewe na bawabu gani? Bwana asifiwe. Bawabu mnyonge. Unakuja hapa na bawabu kwamba 200,000 mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna ambavyo kusudi lilikuwepo. Lakini kusudi lazima liwe na nia. Na nia ilikuwepo. Na kama nia ilikuwepo, ndiyo maana kwamba walikusanya. Na walipokusanya Tumeambiwa baada ya kukusanya tunaenda kwa injinia Sumari. Haya mzee Sumari, kamata mzigo wako, cheza na mzigo wako huu. Hawakukaa nazo. Amen. Biblia inasema walipokusanya wakawapa wale ambao wanastahili kupewa, na waliopewa ni hawa wafuatao. Wakapewa seremala na wajenzi na waashi, ili wakanunue miti na mawe waliochonga wapate kuitengeneza nyumba ya Bwana. Lakini hawakuulizwa habari ya ile fedha waliokabidhiwa, maana walitenda kazi kwa uaminifu. Walitenda kazi kwa uaminifu. Kama kuna kitu ambacho shetani anatupiga chenga ni uaminifu. Uaminifu. Uaminifu kwa Mkristo. Yaani kule kujitoa kwake si mwaminifu, akiangalia na alicho nacho. Lakini anatoa eti kwa sababu amemwona mwenzake ametoa 30,000. Hajamwangalia uwezo wa huyu aliyetoa 30. Pengine wewe ukitoa 300,000 sawa sawa na thamani ya 30,000 kwa huyo mtu. Tumekosa uaminifu. Na ndio maana leo kwenye kanisa tumeambia nyie mkitaka kwenda kuhesabu sadaka nendeni watatu, msiende mmoja. Bwana asifiwe. Lakini sio hilo tu, makanisa zamani haikuwa na, yani mpaka unafika mahali mnafunga na kufuli. Hii zamani ilikuwa inafungwa hii manini haya madude haya tulikuwa tunafunga. Ukienda siku moja tulienda, tulikuwa Roman Catholic pale hapa Kigurunyembe, tumekuta funguo zote anazishika padri. Tukamuuliza, mbona funguo nyingi? Asema nazishika mimi. Kwa nini? Asema uaminifu. Sasa hao walikuwa waaminifu, na mkazo wangu ni huo, walikuwa waaminifu. Walipoambiwa tutoe, walitoa kwa uaminifu. Hawakulegea, hawakumwangalia mwenzangu ametoa nini, alijiangalia yeye, ninatoa nini kwa Mungu. Ukiangalia mwenzako ametoa nini, naenda kuambia utakachotoa ni makapi tu. Tumeambiwa toa kwa uaminifu. Sasa hawa walipotoa, na kuhani alipoenda kukusanya akawatuma mbaba, nendeni kakusanyeni. Wakakusanya. Walipomaliza kukusanya, wakatimiza kusudi la Mungu. Wakapewa hawa seremala, wakapewa nani, wakapewa nani. Hatukuona ile kazi imeshindikana, hatukuona ile kazi wameshinda, hawakuimaliza. Tuliona kusudi lile la kutengeneza mahali palipobomoka pameisha na pakawa salama. Wapendwa, leo tuna harambee. Sauti ya Mungu iingie moyoni mwako. Tafakari umetoa nini na una nini mfukoni mwako. Sauti ya Mungu ikae kwako kwamba hivi nilichokitoa mimi ni kweli, mimi nastahili kutoa hiki? Na je, nikitoa hiki kweli kazi ya Mungu itaenda? Hakupewa mtu mmoja hawa wapendwa, walipewa watu watatu. Akapewa seremala, akapewa washi, akapewa mjenzi. Kwa nini asingepewa mmoja? Tunategemeana, tunategemeana. Oh, Mungu akubariki sana. Tunafanya nini jamani? Tunategemeana. Na kama tunategemeana, basi ifike mahali kama Mfalme Yosia akaona kazi iliyokuwa njema, maana ikaisha na lile kusudi Mungu likaisha. Shangilie Mungu katika hilo. Sasa waimbaji wa kwaya kuu wamesema usikie sala zetu. Na kweli Mungu yuko tayari kusikia sala zetu. Kweli anatupenda na wengi wamejibiwa maombi yao.
Unatamani sala, utamani kumtumikia Mungu kwa mali ulizopewa. Tuko tayari hata wiki ijayo ukaleta ng'ombe tukauza hapa kwa ajili ya jengo lile. Bwana asifiwe. Tuko tayari hata ukaleta gunia la mpunga, sisi tuko tayari kulinadisha, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tuko tayari ukaleta bata. Mimi nitapelekea askofu kwa mikono yangu. Nipeni tu nanunua au nipeni mimi nipeleke kwa mkono yangu. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, unapokwenda kazini uko salama. Ndugu yangu, hata kama umekuwa mjane lakini bado uko salama. Nilikuwa nashangaa nimeona wajane hapo wanapita wamenenepa na nini na nini, wamenenepa wanapita hapo. Uko salama. Mungu anakuumba kwa namna pekee. Ni kwa namna gani unamtolea kwa uaminifu? Sijasema wagane kinaingia hapo, si nimetaja kwa wajane tu. Kwa namna gani? Unafikiri ndevu za Inkia kama sio Mungu zingeshamiri kama vile kama zinashamiri kwa sababu yuko Mungu anayempigania, anayemtunza na kumpigania katika maisha yake. Tutoe kwa mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuimbe wimbo namba 295 mafungu mawili. Kuna familia mbili zinatoa shukrani ya pekee. Ninaomba zitafika hapa mbele tukianza beti la pili. 295 beti la pili, naomba familia zote mbili, dada Pendo na familia ya Chikira nadhani. Naomba tukifika ile beti la pili mje hapa mbele. 295. Mungu nihurumie, tendo kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipa bure Kwa namna ulivyoachilia umoja katika kanisa lako na namna ambavyo unazidi kuwapeesha watu upeo, na ulituambia uliwapenda watu wako upeo, na ndiyo maana e Bwana, ni madhabahu inazidi kuwa ndogo, watu wako wanavyomiminika, wanaona namna unavyowatendea kila itwapo leo, wanabaki na Zaburi ya 116:12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea. Baba, kapokee fungu la kumi, kalitakabali, kalikubali, kalipe kibali, na Mungu wa mbinguni wakaone tena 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 na tena kwa ajili ya rehema zako na uaminifu wako ambao hauna kikomo. Tafadhali e Bwana, uso wako wainulie, wakaone raha, kwa kuwa Mungu utaondolea na madumadu, parare na tunutu, kwa sababu utakuwa yote katika yote katika Kristo Bwana. Amen.
Pokee baraka za Bwana. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie tena uso wake wafadhili, awainue uso wake awape amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baraka zikae pamoja nanyi. Amen. Asante.
Tuendelee kuomba. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitafurahi na kukushangilia wewe. Baba Mungu, tunakushukuru. Ni kweli Baba Askofu akisikia na msaidizi amejionea kwa macho na kusikia watu wako walivyo na umoja katika usharika wa Lango Kuu, Baba, wakitoa kwa moyo, haswa kwa namna walivyojitoa kimasomaso kwenye kiti chako kwa ajili ya harambee ya darasa, ili e Bwana, nyumba ya ibada ni nyumba takatifu ya ibada ambao ulituagiza tuwalee watoto katika njia iwapasayo. Mungu, tunakushukuru kwa kila aliyetoa kwa maumivu na kwa furaha. Kamwonyeshe kwamba hajacheza patapotea. Kamwonyeshe Bwana kwamba kucheza biko. Kamwonyeshe Bwana kucheza bahati nasibu. Mungu wa rehema, ukawajazi, kwa kuwa kila mtu aliyetoa, si kwamba hakuna watu wenye shida na hizi walizozitoa. Huenda mahitaji yao ni makubwa kuliko hata hivyo walivyovitoa, na hata wakati mwingine shetani aliwapigia kelele usitoe. Lakini Mungu, asante, katika Roho Mtakatifu wamemshinda shetani kwa kukutolea wewe, nawe umewaambia nijaribuni mkaone kama sitawafungulia. Nami e Bwana, mchaplain nashukuru, mwinjilisti nashukuru, na parishweka nashukuru, na baraza la wazee. Baba, tunakuomba ilinde afya ya Injinia Sumari, twakusihi. Tunaomba tena ilinde tena afya ya Injinia Sumari, twakusihi. Umpe hekima yote ya namna ya kumaliza nyumba hii takatifu, kwa sababu Baba umemjalia uaminifu kufanya kazi takatifu kwenye nyumba takatifu. Wewe Mungu endelee kuonekana kwa hii familia na usharika mzima wote tuliotoa kwa moyo, na upendo wako endelee kuwa kwetu katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Gusa gusa, wewe kaa chini wewe. Nasema vijana msimame. Bwana asifiwe. Naomba mwenyekiti njoo hapa mbele. Walioketi ndio tunatoka nao, waliosimama watabaki ndani.